Watu watatu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameuawa katika majibizano ya risasi na askari polisi maeneo ya Goba, Dar es Salaam. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro amesema kwamba tukio hilo limetokea leo na pia mmoja wa askari polisi amejeruhiwa lakini anaendelea vizuri. Naitwa Mika Ndaba.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kuhakikisha watu wote wanaopanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu hawafanyi, na kama ikitokea bahati mbaya wakifanya, wanashughulikiwa haraka sana iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria. Leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 6:45 maeneo ya Goba Tegeta A, hii iko wilaya ya Ubungo ya kiserikali, lakini Kinondoni, kwenye duka ambalo linafahamika kama Mini Supermarket Sky Mart, majambazi wapatao wanne wakiwa na bunduki mbili pamoja na pikipiki walifika eneo hilo wakiwa kwenye hatua za mwisho za kufanya ujambazi. Wananchi walipiga simu haraka polisi na askari polisi walifika haraka eneo la tukio. Baada ya kufika askari polisi walianza kushambuliwa kwa risasi. Askari polisi walianza kushambuliwa kwa risasi na askari wetu mmoja namba F3625 Sergeant Eliamini alijeruhiwa karibu na bega, karibu na kifua kwa risasi, lakini pia askari wetu kwa ujasiri mkubwa waliweza kuwashambulia pia huku wakijihami wale majambazi, ambapo majambazi watatu walijeruhiwa vibaya sana na wamekimbizwa hospitali ili wapate matibabu, lakini bahati mbaya wamepoteza maisha. Katika tukio hilo, silaha mbili, moja ikiwa ni 22 long rifle ambayo imetengenezwa Ubelgiji, imepatikana ikiwa na majambazi hao, ikiwa na risasi 11, lakini pia pistol Star Chinese ikiwa na risasi 6 nayo imepatikana, lakini majambazi hawa walikuwa pia na nondo pamoja na kisu wakiwa wamejihami. Uchunguzi wa awali wa majambazi hao baada ya kuwa wamekimbizwa hospitali lakini wakapoteza maisha, imegundulika miongoni mwao wawili ni majambazi sugu ambao walikwisha wahi kupelekwa na kufikishwa mahakamani kwa kesi mbalimbali zikiwemo za mauaji, akiwemo mmoja aliyetambulika kwa jina la Rajabu Ramadhani maarufu kama Roja, aliwahi kufikishwa mahakamani akiwa na kesi PI namba 28 ya mwaka 2014. Majambazi hawa miongoni mwao walikuja na pikipiki namba MC 469 CMT TVS kubwa nyeusi wakiwa wamebebana, lakini nayo imekamatwa, na pikipiki hii namba zake, yani plate number, zilikuwa zimekunjwa ili zisiweze kutambulika kabla na baada ya tukio lao kulitekeleza. Jeshi la Polisi linatoa onyo kali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo kali, halitavumilia kundi lolote au watu wanaopanga njama au kufanya mipango ya kutekeleza vitendo vya kihalifu. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum linatoa onyo kali, halitavumilia watu wanaopanga njama au kuingia katika mipango ya kutekeleza vitendo vya kihalifu. Lakini linatoa onyo lililopita kiasi dhidi ya wahalifu wowote wanaotaka kukamatwa kujaribu kuwashambulia askari polisi, kwamba litatumia nguvu ile ile inayolingana na majambazi wanayoitumia Katika kuhakikisha kwamba matukio haya ya kihalifu hayafanyiki. Askari wetu anaendelea vizuri na tunamwombea Mungu hali yake iendelee kuwa nzuri zaidi.